Alaala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko jungu utalitoboa.
Manuka manukato.
Swaumu, Swaumu, nimekuja hapa kwa jambo moja na kuomba niwe mke mwenzako.
Mke mwenzangu? Mke mwenzangu kivipi? Kwani wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
Yaani namaanisha tuwe tunasaidiana majukumu kwa mume wetu. Ninachokuomba ukubali niwe mke mwenzako.
Hapana, siwezi, siwezi. Nampenda sana mume wangu na siwezi ukewenza mimi. Wewe ni kama nani kwanza? Na jina langu umelijuaje juaje?
Hapa ndo afueni.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na hali mbaya, anaoingia simjui, anayetoka simjui. Mpaka sasa hivi unaniona nimekaa kwenye kibaraza hichi, naona watu wanakwenda wanarudi. Namshukuru Mungu.
Jambo la kumshukuru Mungu maana yani leo umechangamka, upo vizuri kabisa, tofauti na siku ile nilivyokuja ilikuwa kidogo yani haupo vizuri kabisa.
Kwa hiyo mpaka leo naongea na wewe mdogo wangu, namshukuru Mungu sana.
Alafu pia kitu cha kumshukuru Mungu kunifungua ubongo na kukushauri uame kule uje hapa, sababu kama sasa hivi unaumwa hapa, ungekuwa umeumwa uko kule, umeme, kodi, maji, bado kula, vyote ilikuwa ulipe, ungefanyaje unafikiri?
Mbuzi amepewa ndevu lakini ng'ombe kanyimwa. Unaweza kuliona jitu kubwa lina mbonge wa mbichwa, lakini kumbe boksi kichwani hamna kitu kabisa. Kama ni jumba wapangaji wamehama. Kwa hiyo wewe ni mdogo kwa kuzaliwa, lakini una akili na una mawazo ya mbali. Mimi sikuwa nalo hilo. Angalia leo, japokuwa nyumba yangu unavyoliona madirisha hivyo hivyo, lakini mwenyewe inanistiri. Nikijitapikia niko ndani mwangu, nikijialishia niko ndani mwangu, siri yangu. Kwa hiyo mdogo wangu, mimi nashukuru sana kwa kunigea ushauri mzuri, maana hali niliyokuwa nayo mdogo wangu ilikuwa sio mzuri. Ubavuni humu kama mtu kachukua nyembe anafanya chwa chwa, kifua hichi kama mtu kachukua mbonge wa mjiwe kaukandamiza kwenye kifua, kupumua siwezi, napumua tu kama samaki nipo kwenye maji, kama bata.
Alafu chingine nasikia kinachokuumiza wewe baharini, yani wewe ndo unominyana na manyavu, kuvuta nyavu peke yako. Isitoshe zile nyavu ni kubwa sana, wewe ndo uvute ile mijinyavu uweke juu ya chombo, nani utoe samaki wewe, utandue samaki umalize. Yani kazi zote unafanyia wale wenzako wamekaa tu. Kwa nini kazi ngumu msishirikiane?
Dadangu, ilo sijui mimi nani, nimekujuaje? Hayo majibu yako utayapata baadaye, sawa? Nachokuomba tuwe wake wenza tu.
Hapana, siwezi.
Kwa huwezi kunielewa?
Ndiyo, siwezi.
Kwa hiyo hutaki kunielewa?
Ndiyo, sitaki kuelewa kwa sababu nampenda sana mume wangu. Kwani huyu ni nani?
Mimi mpaka kufikiria umri huu mdogo wangu, kubishana na watu siwezi. Mdomo koma bado mdogo, na si mdogo kivile, ila ana akili za kitoto. Sasa mimi nikijua kabisa hii sehemu ni ya ugali, ni ya kutafuta riziki ya mimi na mke wangu na familia yangu, siwezi kufanya masiala. Lazima nitajitahidi jitihada zangu zote kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri, na ndio hicho kilichokuwa mimi kinaniumiza.
Sawa, mwenye kutafuta ugali hushindani na mtu. Lishakukuta waumwa hapa, umelala, huo ugali wa upatapi? Au wao kunalotoka huku.
Nani nimuone nani?
Sijamwona mtu yoyote. Sijamwona mdomo koma, sijamwona Rajabu, wala sijamwona nani. Yaani sijamwona mtu yoyote hapa. Mimi wenzangu walikuwa wakiwa na matatizo, najifanya mimi ndo kihelehele. Nilichokuwa nacho mimi natoa. Najikithiri mimi na familia yangu, sijui nitakula nini, lakini nawachangia wenzangu kazini. Najua kabisa kesho litanikuta mimi. Haya, leo mimi limenikuta. Unafikiri nimemwona mtu? Na ndio maana wanasemaje? Asa hivi wakati umebadilika, imani imepotea. Anayekushika ndugu yako huyo. Mimi nashukuru sana mdogo wangu kwa kuja kunitambua hali, na moyo huo uendelee nao hivyo hivyo, na isiwe kwangu mimi tu, hata kwa jamaa na marafiki na majirani pia. Na siku moja unaamua, unakaa kabisa, unanunua matunda mdogo wangu, unachukua nguo, unajua kabisa hizi nguo mimi kwa sasa hivi sizivai, unatafuta vitu vizuri vizuri, unabeba kwa pamoja, unafungasha, unakwenda zako hospitali. Ukifika hospitali unawapatia wagonjwa. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu ananiona hapa, utakuwa na fungu kubwa wewe kuanzia duniani mpaka ahera mdogo.
Mimi kwa kuongea sikuwezi. Mimi nimekuja kukujulia hali. Nilikuwa naenda hapo kwa mama Nanio mara moja, kuna issue ya samaki pale nilikuwa naifuatilia. Kwa mimi acha niache.
Japokuwa wenyewe wanasemaga mgonjwa akiongea sana unajua anakaribia kufa, lakini mimi bado nipo sana. Wewe nenda. Lakini kwenda kwako nenda taratibu mdogo wangu, usije ukakimbia. Maana sema usimsifu, usijisifu kwamba una mbio. Msifu anayekukimbiza. Kwa hiyo polepole ndo mwendo ndugu yangu, tuko pamoja sana.
Manuka manukato.
Daete, mimi nimekuja.
Karibu mdogo wangu.
Daete, yaani nimekuja na jambo muhimu sana la kukwambia. Yaani hata kukaa, yani naona yani naweza nikatembea mimi mwenyewe, yani nafikiria. Yaani naona kama nachekwa hivi.
Yaani kivipi?
Yaani dada, mpaka nimefika hapa ni kwamba yani hilo jambo ni kubwa. Na sijataka kulipeleka popote, nimeanza yani ni bora nimeanza na wewe hapo yani. Unaweza kunisaidia hata kwa ushauri.
Basi hapo hapo mdogo wangu, wala usihangaike.
Eti huwezi amini, shemeji yangu Buruguja yule ananihitaji mimi kimapenzi.
Ha! Mungu wangu. Yeah. Huyo huyo Guruguja huyo.
Huyo huyo dada, kuna mwingine?
Mama, ukistaajabu ya Musa utaona Farao. Kafikia huko.
Yaani acha tu dada. Yaani ile nyumba kwangu naiona yani kama pango.
Kwa hiyo nataka nikusaidieje labda mdogo wangu?
Yaani nilitaka nikija huku nikutane na shemeji Msafiri nimwambie. Lakini nikafikiria nikaona ni bora nikufikishie mwanamke mwenzangu.
Tatizo gani tena?
Hapa nilikuwa nimekaa nashangaa kuna mtu, sijui ni mtu, sijui ni jini, sijui ni shetani, hata simuelewi. Kaja kuniambia maneno hayo na alivyotoka hapo kayayuka.
Sasa mke wangu, unazungumzia kuyayuka. Hizo story ambazo unaniletea mimi story za vitabu na vitu tunavyoona kwenye sinema. Hebu acha masela yako bwana.
Mimi nina utani na wewe.
Sasa mtu kuyayuka si masela?
Mimi nakwambia kitu ukweli, alafu unajua utani.
Haya sawa, alivyokuja amesema nini?
Kaja kaniambia anataka umuoe niwe mke mwenzangu.
Mke wangu bwana. Ndio maana nikakwambiaje hivi vitu vya utani, kwa sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi kutoka huko alikotoka aje hapa afa kwambie eti mimi ni muoe wewe uwe mke mwenza.
Sio mtu, ni jini. Mtu gani kayayuka?
Yaani umefanya vizuri kuniambia mimi kabla ya Msafiri. Msafiri na Guruguja ni kama vile mapacha. Sijui umenielewa? Ina maana hata ukipeleka tatizo lako pale hawatokuamini. Yaani wale ni kama vile tuseme kesi ya nyani waenda kumpelekea ngedere. Yaani wale wanaelewana wenyewe vile vile unavyowaona. Kwa hiyo ukienda kumwambia sijui shemu, sijui kuna moja mbili tatu imetokea, hawezi akakuamini wewe, akacha kumwamini nani? Guruguja.
Kwa hiyo mimi ninapokushauri ni kitu kimoja. Yaani ushauri wangu ninaokuambia ufanye kazi, kwa sababu yule atakuja kukubaka mwisho wa siku. Kachukua mizigo yako uje kuishi hapa. Maana niko mimi na huyo Msafiri. Ukiongezeka wewe ni watatu. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe njoo uishi hapa. Muache yeye na hiyo laana yake aliyokuwa nayo.
Kweli dada, maana napoelekea yule baba, ni aibu jamani. Yaani hapo unavyoniambia naweza nikafungia hata mizigo hata sasa hivi, maana yani hata dada yangu nikipishana naye hivi nafanya kujiogopa. Dada yangu sijui ni ena akija kujua sijui itakuwaje. Namuona sana huruma dada yangu.
Nikashikwa na maafa gani shemegi yangu jamani? Sijamtarajia.
Kayayuka.
Sasa
Sawa. Sasa hapa kuna ubaya gani jamani? Eh? Hivi akija kuwa mke mwenzio si vizuri tu?
Yaani dini ya ruhusu, hata kama dini ya ruhusu, sitaki ukeweza. Yaani nataka niwe mimi kama mimi.
Sasa dini inaruhusu kwanza.
Hata kama bwana dini ya ruhusu hiyo vipi, sitaki, nataka niwe yaani mimi na wewe basi.
Sasa ndo unanuna? Eh? Ah, mke wangu. Ah, usinune bwana.
Sitaki.
Usinune bwana. Sasa kwa wewe unavyoangalia kweli chuma kama hiki nilichokuwa nacho nikikuangalia mwenyewe hapa na furaha, niende kukuchukulia tena mke wa pili kweli?
Wewe si umesema nataka uoe?
Si matani tu jamani.
Mimi bwana sitaki utani bwana. Utani hivi hamna utani hapo.
Ndo unanuna hivyo? Usinune. Usinune.
Sitaki.
Usinune bwana.
Sitaki.
Utataka tu. Na ukiondoka nakupata huko.
Sitaki kufuatwa.
Nakupata.
Sitaki.
Mume wangu nikueleze mwenzangu, leo nimekutana na jini.
Mke wangu bwana ukoropoka hayo. Yaani jini umuone, tukae hapa, uko baridi hapa tunaongea. Sasa hizi afanya ungekuwa kitandani wewe. Jini sio mchezo.
We nani? Anaambia mimi mchumba wake Uba sijui. Eh? Uba eh. Ah, kama mchumba wake Uba, ha Uba mwenyewe yu wapi? Anaambia yupo toka, anaambia yupo. Nimetulia nashangaa kule usoni. Kama jiwanja aliotiwa muusoni, mwili wote ulikuwa watetemeka na hajakaa sawa.
Kama jini.
Anaambia una habari gani? Nilisikia una habari za kwenda kwa mganga, sijui kuhusu huyo shetani huyo jini jini maaba. Nikamwambia tena huyo jini maaba ni mshenzi, katika washenzi yeye anaongoza. Naona pia ndo alinitia sahau, nikaondoka hapa nikaenda zangu kutaka kumfuata mwalimu nisifike, nikarudi zangu nyumbani. Tena pia umenikumbusha rohoni mwangu, nikauliza huyu anajuaje? Nimwambia wewe si katika hao majini mashenzi. Mama, nimechokoza kondo. Anaambia usipende kuambia watu washenzi. Wewe una mapungufu yako na mimi na mapungufu yangu. Namuuliza haya pungufu lako wewe ni lipi? Mama anaangalia chini hivi, la haula la kuata. Vijikwato vikwato vya mbuzi nakwambia vimesimama kwa nilijipiga mwereka nakwambia. Piga mwereka na inuka bado katolea jicho tupiga mwereka tena. Hivi naangalia tena yule kayayuka.
Ulikuja?
Naam mzee.
Hawa wenzako wako wapi? Ina maana wewe hukwenda?
Hapana mzee wangu, sipo vizuri kiafya. Na wiki sasa hali yangu sio mzuri, mimi naumwa hivi ninavyokuambia. Nahitaji sasa hivi kama nitapata pesa nikafanyiwe vipimo ili mradi kuangalia afya yangu.
Mimi niliyokuwa nimemlenga sana ni huyu Mdomokoma. Mdomokoma mke wake alikuja nyumbani kwangu. Sasa alipokuja nyumbani akanieleza matatizo ya mumewe kwamba kila mume wangu kila akija anukia manukato, kila akija anukia manukato. Ikawa sasa nikamwambia, sasa wewe umekuja hapa umefuata nini? Asema nimeona afadhali nije nyumbani, nirudi nyumbani. Nikamwambia hapana, nataka ukija hapa kuna matatizo huko, unakuja na talaka, usije mikono mitupu. Siwezi kupokea mke wa mtu. Sawa, kweli ni mwanangu, lakini sina ruksa ya kupokea wewe kienyeji yenyeji, ndio na talaka, nikija hapa nakupokea. Nikamfukuza yule bwana.
Nilipomfukuza akarudi kwake. Sasa mimi nikakaa nikafikiria, nikaona ngoja nimfuate rafiki yake Guguja ili yeye ndo atanipa data zote za rafiki yake. Nyumbani kwake mbona kuna mzozo mzozo, mke wake anapatapata maarufu harufu sijui ya manukato nini na nini. Naona hapana, nitapata labda formation maalum kwako.
Sasa ilikuwaje, mmefikaje huko mpaka akakuonesha mimi nani? Niko chambuzi. Pengine mwanao nao vile vile na mahaba kweli. Wewe ushamuuliza Uba kuhusu habari?
Sijamuuliza mme wangu, sijamuuliza. Na hilo ndio kosa kubwa.
Basi atakuwa umemuuzi yule. Wale pale wanakutisha, kama umemuuzi atakuwa anakutisha. Yule pale mpaka sasa hivi yani hajafanya jambo lolote. Sasa hata usingekuwa hivyo. No bwana, sasa hivi uko kitandani hapo labda na maduadua sijui mara tunakufanyaje, tunakufanya vipi? Sasa labda kwani wewe katika mazungumzo yao hamna neno ambalo lote ambalo wewe uliosema la kumuuzi.
Pengine manake mkeo alinadisia mimi kama nasema sema ovyo pekee usingizini. Anaongea na mwanamke. Sijamuuliza lakini.
Ah, sasa inakuwaje?
Nifanyeje mimi? Na jini mwenyewe kama yule alikuja ni mkali.
Mimi nafikiri labda hiyo huyo jini mahaba inawezekana kwa mwanetu anaye kweli. Sasa ungeongea na mwanao. Wewe mkeo alikuwa anasema unaongeaga usiku na watu. Kwani wewe kweli uko vipi? Ili umsikie na mwanao anasemaje? Sasa kwani usimuulize na mtoto wako naye?
Nitamwambia mwanangu kama mke wake hamna mke ni huyo wa majini wake basi. Asiwe na mpambo wa majini wala nini.
Mke wangu. Nazidi nani mke wangu kweli? Maana yake na mdomo kama huo hapo watakufanya wakuweke mdomo wa kasuku, uka unaongea kucha kuta unaongea tu kama kasuku mwenyewe. Haya mazuri hayo. Sema sijui wewe mwanangu kama na pesa yangu wa jini ulisema hivyo, labda wenyewe anatusikia hivi hapa. Usije pengine kaja kutuponza bure. Unaona? Wewe kubaliana naye tu bwana. Huyu anakuhusu nini? Wale hawana matatizo.
Hana matatizo. Nitaleta vijukuu vya kinini hapa vya kijini.
Ah, wale unajua wana masharti magumu wale. Yule mwanetu kama anakubaliana na masharti yao, ah, mbona hata kama kutajirika anatajirika. Lakini sasa wana masharti yao magumu. Yeye kama yeye tu anaweza akajigeuza yule akaja kwa sura ya mtu mwingine. Unaona, akaenda kwa uba akajibisha bibisha pale, sijui akafanyaje. Unaona, akimtongoza akimchukua, ah, wanaweza kakuweka jitende miguu hiyo huku na huku. Mali zote anazimaliza, utakuwa umekaa tu. Masharti yao magumu. Lakini mkienda sawa, ah, mbona nzuri tu wale. Kuna watu wanaoa majini.
Hujakosea mzee wangu, lakini mimi ninavyomjua Mdomo Koma, mara nyingi tukitoka baharini tukifika pwani, basi huwa anamkumbuka sana mkewe. Kitu cha kwanza kabisa kumkumbuka mke wake. Hata kama alipata samaki mkubwa, basi atamkumbuka mke wake tu, tofauti na kile kitoto kingine cha 2000. Akipata samaki anakwenda kuonga, akipata pesa anakwenda kuonga, anatumia tumia na visichana huko, kesho ajitosa tena baharini. Lakini Mdomo Koma bwana anamkumbukaga sana mkewe, anaifikiria sana familia yake. Sijui kwa kuona binadamu siwezi kujua, maana binadamu achelewe kubadilika bwana.
Sawa, nimekuelewa. Sasa wewe ni kufanya tu labda kwa sababu ni rafiki yako, fanya uchunguzi, mkaa muulize vizuri bwana, moja kuna moja mbili tatu, mbona yule nani hii shemeji ameenda kwa baba yake, alafu kenda kule kimuelezea na yeye kafukuzwa. Sasa kuna tatizo gani mwenzangu, wewe na yule mwenzangu na yule shemeji? Kwa sababu wewe ni rafiki yako.
Mzee wangu, mimi sina mamlaka hayo, kwa sababu mimi sio mjumbe wa nyumba kumi, lakini nitalifanya hilo zoezi kwa heshima yako.
Samahani kaka mzuri, mimi ni kiumbe mwema, chochote ninachokihitaji kukusaidia.
Ninaweza.
Usinirudishe baharini.
Manuka manukato, manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako jadili kipato. Oh, manukato.